Mtazamaji wa Bongo5 TV, hii ni exclusive interview nyingine na kubwa zaidi ni baba yake na Majaliwa, kijana ambaye amegeuka shujaa baada ya kufanikiwa kuokoa zaidi ya watu 24 kupitia ajali ya Precision Air iliyopata ajali Bukoba. Precision Air WP 492, aina ya ndege hiyo, na imepata ajali tarehe 6, na tumeona vyombo vya habari vikiangazia namna kijana huyu alivyokuwa hodari, na nimekutana na baba yake. Baba yake kumbe ni kocha, kocha kama kocha.
Ndio.
Ni kocha nani unaitwa wewe?
Mimi kwa majina naitwa Kocha Jackson.
Umefurahi baada ya kuambiwa ni kocha kwa sababu ni ndo kitu chako unachokipenda,
Ni talenti yangu, nimecheza mpira kiasi fulani, nimecheza mpira, nimefundishwa na mimi nimeufundisha.
talent yako.
Basi vitu vya namna hiyo.
Okay. Okay. Ukamwona Majaliwa kwenye TV mtoto wako, kwa mujibu wa baadhi ya vyombo vya habari kwa mara ya kwanza. Ni muda gani ulikuwa hujamuona mtoto wako kwanza Majaliwa?
Nilikuwa na miaka kama 3.
Kwa hujaonana naye Majaliwa?
Nilikuwa sijaonana naye. Pata taarifa tarehe 8.
Tarehe 8, okay.
Unaona, ambayo na kwamba tarehe 6 nilijua kwamba ndege imezama, lakini swala la kwamba aliyefanya tukio la kuokoa na nini ni mwanangu ni tarehe 8. Nikafungua TV nani Star TV, nafungua Star TV taarifa ya saa 4 namuona Majaliwa anajieleza mwanangu jinsi alivyookoa watu, ujasiri aliotumia, yote hayo nikayaona. Basi hapo sasa mimi nikaandaa mazingira ya vipi niwasiliane na watu wa Bukoba, kwa sababu nikajua kwa vyovyote vile watakuwa wameisha nitafuta. Nikachukua namba, nikampigia mke wangu. Nikamwambia mtafute Mohamed, sawa, umpelekee namba yangu. Ampigie Mama Salumu ambayo ni shangazi yake na Majaliwa. Ampigie Mama Salumu, Mama Salumu ampelekee mke wangu wa Rodi namba yangu ya simu ambayo ni mpya ili niwasiliane na nani? Na Arodi kwanza ambaye ni mama yake. Basi utaratibu ukafanyika, Arodi namba yangu ikamfikia, Mama Salumu akafanya utaratibu wote, nikapigiwa simu kutoka Bukoba, nikaanza kujaji na mke wangu, tukaongea, ana furaha na mimi nikafurahi kwa namna moja au nyingine, lakini kwa masikitiko kwa sababu sisi tumepoteza watu, unaona, ndani ya ndege. Basi hivyo.
Na Majaliwa tumeona ameonekana kuwa ni kijana jasiri, na labda katika malezi alikuwa ni kijana namna gani as wewe kama baba?
Mimi Majaliwa nilikuwa nawasiliana naye, lakini nilivyomzaa mwaka 2002 niliishi naye kama mwaka mmoja hivi. Nikaondoka kwenda kutafuta maisha kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya biashara ya uchuuzi wa dagaa za kutembeza hizi. Mke wangu alikuwa na kibanda hapo cha mpaka leo anauza mkaa, nyanya.
Toka 2002 anauza mkaa.
Ndio maisha, yani ndio maisha yetu. Na mimi mwenyewe vile vile mimi ni fundi viatu. Yani na maisha ya kawaida.
Wewe ni fundi viatu.
Unaona. Basi kwa hiyo maisha yakawa magumu namna ya kuweza kuendesha maisha pale, kwa sababu mke wangu vile vile nimkuta na familia na mimi nikazaa naye Majaliwa. Nikajitahidi, lakini baadaye nikamwaga nikamwambia bwana, ngoja mimi niende nikajitahidi kwa njia nyingine, niangalie upepo kama unaweza ukabadilika, tukaangalia namna ya kuweza kuyaendesha maisha yetu. Nilivyokwenda maisha yaliendelea kuwa magumu, nikawa nakipata kidogo hicho nakituma, kinachopatikana ngapi, 5,000, 10,000, 1,000, elfu ngapi, yani maisha ya kawaida, unaona. Basi tukaendelea kuishi vile. Wakati mwingine kwa sababu mimi nilirudi nyumbani sasa, Wakati mwingine nikipata labda mkungu wa ndizi nakimbia nao namfikishia, unaona, narudi. Tukawa katika maisha ya namna hiyo, tukamlea Majaliwa na wengine, lakini hiyo ikatupelekea mimi na yeye kutengana. Umenielewa? Tukatengana, yeye akaishi Bukoba mjini, mimi nikaishi nyumbani. Tukachukua muda tuko pamoja, yeye ni binadamu, mimi ni binadamu, ana familia, namna ya kuimaintain, mimi nachotoa hakikizi, unaona, yeye anachofanya vile vile ni cha kawaida sana. Basi akampata mume mwingine ambaye anaishi naye mpaka dakika hii, wakaendelea kuishi. Basi kwa sababu mimi na yeye tulikuwa bado hatujafunga ndoa. Basi lakini bado mimi na yeye tukaendeleza mahusiano mazuri. Yani ninavyokueleza Mimi Alodia, mume wake angelikuwa na wivu akinikuta naye anaweza akafikiri labda bado mimi niko, umenielewa? Kwa sababu tunapokutana tunakuwa katika furaha, tunakuwa katika hali ya kujadili maisha, ni vipi wewe unafanya nini, tufanyeje mwanetu, vitu vya namna hiyo. Majaliwa akafikia hatua akaanza shule, nikawa nachangia ninachokipata. Namshukuru Arodia. Arodia ni mwanamke pekee ambaye analizika kwa kile unachokitoa. Yaani hata ukitoa shilingi 5,000 ataiona kama umetoa 50,000. Yaani anaipokea Mama Majaliwa, anaipokea kwamba ulichokitoa ni kingi, anakutia moyo.
Alojia ndo mama Majaliwa.
Kuna watu wengine wanaweza wakampa 10,000, hela gani hela kuanzia maneno ya, lakini yeye hayuko vile. Basi tukaendelea kuishi kumlea Majaliwa. Majaliwa akaanza elimu ya msingi, akamaliza elimu ya msingi kwa kuvutana vutana, bwana mimi huku nimelemewa hivi bwana, hivi mimi huku hali iko hivi hivyo, umenielewa? Basi akaanza elimu ya sekondari. Elimu ya sekondari alivyoanza elimu ya msingi, kwa bahati nzuri elimu ya sekondari kidogo nikaja nikapatapata viela kidogo, nikamtembelea mwanangu na nikamkuta Arodi na mwanangu, kaambia Arodi kwa namshukuru Mungu kwa leo nimekuja kukuona, lakini hiki angalau ujaribu kuongeza ongeza nguvu kwenye biashara yako. Jaribu kuongeza nguvu kwenye biashara yako. Basi na Majaliwa akanambia, baba nataka hiki, nataka kile, nataka hiki. Mimi ndipo nikaja kugundua kwamba anapenda sana mpira kumbe mtoto.
Majaliwa kumbe anapenda sana mpira.
Na anacheza sana. Anacheza sana kiasi cha kwamba ilifikia hatua ya kuchaguliwa kwenye timu ya mkoa ya watoto.
Oh. Wewe ndio ulikuja kugundua hivyo.
Akanambia baba nataka hiki, nataka kile, akanieleza vitu anavyovitaka, tukaenda madukani tukanunua na nini. Alafu akanambia nataka mpira. Nikamnunulia mpira. Umenielewa?
Akiwa na umri gani hapo?
Kipindi hicho Majaliwa alikuwa kwenye umri kama wa miaka
Ameshaanza form 1 hapo.
aishaanza form 1. Alikuwa kwenye miaka kama 14 hivi.
14, 13.
14, 13. Basi nikamnunulia mpira, tukaachana, akaendelea na maisha yake hivyo na mama yake. Tukaendelea kwa tunawasiliana katika misingi ambayo nimeisha ihadisia. Unaona? Mimi maisha yangu kule kijijini yalikuwa sio mazuri sana. Mimi nikapata mke, nikaishi na mke wangu ambaye niko naye mpaka sasa hivi. Tukazaa watoto, lakini mimi shughuli zangu kipindi hicho nashona viatu na nafundisha mpira. Nashona viatu, nafundisha mpira. Bado mpira kwa sababu timu niliyokuwa naifundisha ilifanya vizuri sana mkoani pale. Make timu ile nimeanza kuifundisha ikiwa ligi daraja la 4. Nikapanda nayo tukashiriki ligi ya mkoa, ligi ya wilaya, tukawa mabingwa wa wilaya, tukawa mabingwa wa mkoa, tukawa mabingwa wa kanda ya Ziwa. Unaona?
Timu gani?
Kama Chumu FC.
Kama Chumu FC.
Kama Chumu FC tukawa mabingwa wa kanda nani kanda ya Ziwa. Tukapata nafasi ya kushiriki ligi daraja la pili. Mdhamini wetu alikuwa ni mbunge ambaye ni Mwijage, na wengine walikuwa wanajitoa. Unaona? Basi kwa hiyo ile timu ikanifanya kidogo kidogo jamii ikanielewa elewa kwa namna moja au nyingine. Basi nikaendesha maisha yangu hivyo tu mpaka dakika hii. Basi maisha yangu yako hivyo.
Okay. Okay. So Majaliwa sasa wewe kwako unamuona sana sana amepelekwa kwenye kitengo cha zimamoto na uokoaji.
Ndio.
Wewe unasema anapenda mpira lakini unamuona wapi sasa mtoto wako?
Majaliwa kitengo cha zimamoto na uokoaji bado anakiweza. Siwezi kusema kwamba lakini itakuwa ni anaweza, kwa sababu Majaliwa amewahi kufanya tukio lingine ambalo ni tofauti na hili.
Lipi hilo?
Majaliwa aliwahi kumuokoa mtoto majini akiwa naye yuko hatarini kufariki. Majaliwa aliogelea kwenye maji akaenda akamuokoa yule.
Mwaka gani?
Mwaka sikumbuki.
Okay. Kwa hiyo issue za uokoaji ndio mambo yake hayo.
Kwa hiyo mambo ya kuogelea najua.
Kuogelea.
Ni mtundu wa maji. Mtundu wa majini hivi maji, mambo ya kuogelea. Kwa hiyo swala la uokozi naweza nikasema nayo labda ni karama yake, kwa sababu kama kafanya lile na leo anafanya hili, ni kadari ambayo Mungu tayari ameshamkadiria.
Okay.
Yeye anaweza akawa anacheza mpira Na yote anaweza akayabeba, kwa sababu kucheza mpira na uokozi ni vitu ambavyo vyote ni vitu vya mazoezi. Ni vitu vya mazoezi. Kuokoa lazima uogelee, lazima ukimbie. Ni mtu wa mazoezi, ni vitu ambavyo vinahitaji mazoezi.
Okay. Okay. Kinidhamu labda kinidhamu lakini pia kiuzalendo. Mlimtengeneza kinamna gani mpaka apate msukumo wa kwenda kuokoa watu?
Ili naweza nikalisema kwamba unajua linakuja kutokana na wazazi wenyewe. Mke wangu Alodi niliyezaa naye mtoto Mama Majaliwa.
Mama Majaliwa.
Mama Majaliwa ni mkarimu, ana upendo. Ni mtu ambaye ana imani, ana hofu, umenielewa? Vitu hivyo vinaweza vikazalisha damu ya Majaliwa kuwa na upendo, unaona, huruma. Vivyo hivyo na mimi. Mimi ni mtu wa watu, unaona? Mimi ni mtu wa watu, kusaidia watu, kujitoa kuwapa watu nilicho nacho. Make hata kufundisha kama hivyo mpira ni kwamba unatoa ulicho nacho kuwapa watu, unaona? Na kumaintain watu, labda watu, make mpira sio mtu mmoja, unajikuta unakuwa na timu ya watu kama 25. Lakini nyuma ya watu 25 wana watu zaidi ya 10,000, wapenzi, mashabiki, wahisani, watu wa aina mbalimbali, lakini bado wote. Kwa hiyo inabidi uwe na upendo na ukarimu. Ni Majaliwa damu anazitoa kwetu za kupenda, ukarimu.
Okay. Na Majaliwa sasa hivi tayari anaingia kwenye hilo jeshi, amepewa ajira.
Ndio.
Wewe labda sasa kwake una lipi la kumwambia kama mzazi?
Mimi ningebatika kuongea na Majaliwa, sijaongea naye.
Mpaka sasa hivi bado hujaongea naye. Una muda gani hujaongea naye?
Tangu nilipopoteza line yangu ya Voda, kwa sababu kipindi napoteza line yangu ya mwezi wa 9 mwaka huu, wakati napoteza hiyo line, mimi Majaliwa tulishawasiliana.
Mwaka huu umeongea naye
Majaliwa alitakiwa kuja huku Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kuna mtu mmoja ni mfanyabiashara yuko Kibaha, alisha kuwa na utaratibu wa kutaka kumwajiri, kwa sababu yule mfanyakazi alikuwa anafanya, yule mfanyabiashara alikuwa anafuata dagaa Bukoba, lakini kila akienda Bukoba anakutana na Majaliwa. Majaliwa ndo anakuwa kama mtu wa kumzungusha kununua dagaa.
Jina lako kamili mzee wangu?
Mimi kwa majina naitwa Jackson Samuel Mshwaili.
Mswahili.
Mshwaili.
Mswahili. Okay. Kwa hiyo Majaliwa jina lake naitwa?
Majaliwa anaitwa Majaliwa Jackson Samuel Mshwaili vile vile.
Okay, hivi ile jina la Majaliwa nani alitoa?
Ni mimi.
Kwa nini ulitoa Majaliwa?
Mimi sosi ni kwamba mimi nilitoka nyumbani kwenda Bukoba mjini nikienda kukamata senene, make kipindi senene sisi kwetu ni kama mradi. Unapofika msimu wa senene ni kama mradi. Kipindi hicho senene zilikuwa zikamatwi sehemu yoyote zaidi ya Bukoba mjini. Sasa maisha pale na penyewe kama chumi, mimi maisha yangu yalikuwa ni ya kawaida, nikaona nitoke niende Bukoba mjini nikakamate senene, labda naweza nikapata labda kianzio kama 300,000 laki ngapi, nikarudi nikafanya fanya biashara au nikajiendeleza kwenye shughuli zangu za ushonaji wa viatu. Na bado nina familia kwa sababu tayari nimeshaoa mke, tuna watoto ambao ni wadogo zake na Majaliwa. Basi sasa nikatoka kwenda kukamata wale senene. Sasa mazingira niliyokwenda kukamatia senene ndiko mazingira nakoishi mama yake na Majaliwa. Katika harakati za kutafuta senene ndiko nikakutana na mama yake Majaliwa. Basi tukaingia katika mazingira ya mahusiano kwa namna moja au nyingine.
Kutana naye wakati mazingira umeenda kutafuta senene.
Nimeenda kutafuta senene.
Kule.
Sasa kwa sababu Bukoba mjini ilibidi lazima uwe na sehemu ya kulala na nini. Kipindi watu mnapokuwa mnakamata senene sana sana ni kulala nje. Mnalala nje, mnasubiri senene kukicha, mnasambaa, jioni mnarudi kuangalia kama senene watakuja. Ndio mazingira ya kukamata senene. Sasa nikakutana naye mama Majaliwa, tukaongea kama mahusiano kama unavyojua. Tukaingia kwenye mahusiano na nini, nikakuta yeye ana mji wake mdogo pale. Basi ana watoto kama wawili hivi. Alikuwa na mtoto mmoja ambaye ni Pendo, sasa hivi ni marehemu, na Sima yupo ambaye ni dada yake na Majaliwa. Basi tukaendelea kuishi, nikaanza nao maisha hivyo. Tukasukuma sukuma maisha yetu hivyo kama nilivyokwisha hadisia. Baadaye senene zikakatika, nikawa si hakuna nilichokiambulia. Basi nikaanza uchuuzi wa biashara ya dagaa kwa sababu ni kando kando mwa mwaro, kando kando mwa ziwa. Kawa nasambaza dagaa mtaani, nauza, tunapata hela ya kutumia hivyo kuwalea watoto na nini.
Tukafikia hatua kama nilivyokwisha kueleza kwamba hali baada ya kuwa ngumu na nini, bado nikamwacha kwenda kutafuta njia nyingine.
Sasa jina la Majaliwa nilikujaje? Yaani kwa nini ulimuita Majaliwa?
Mimi nilimuita Majaliwa kwa sababu niliyaona kama Majaliwa.
Kukutana naye ama ilikuwaje?
Ni Majaliwa kumzaa mtoto kwa sababu mimi niliondoka kutafuta senene. Unaona? Alafu napata mtu na ananizalia mtoto. Nikamuita Majaliwa.
Ah, okay.
Yale ni Majaliwa.
Sasa safari yako ulienda kutafuta senene utafute maisha. Ukabahatika ukapata mtoto ambaye ukamwambia umuite Majaliwa.
Na.
Okay. Asante sana mzee wangu.
Asante.